Vijana SHUMATA, vijana wamechachama, vijana wamechachama, mkoa wa Mjini wamechachama. CCM oye! Viva vijana, viva! Aluta, mapambano, ukituzingua habari ndio hiyo. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa Mjini na katibu pamoja na waheshimiwa waneki mliohudhuria, natambua uwepo wa katibu mwenezi wa mkoa pamoja na wilaya Mjini na viongozi wote. Naomba kuzingatia itifaki. Asalamu alaykum. Kwanza naomba na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeweza kufika hapa tukiwa na afya njema kabisa, na ndio maana tumeweza kukimbia vizuri. Lakini la pili, naendelea kutunza itifaki kwa kuwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Mjini kwa kunipa heshima ya kuwa ndio mgeni rasmi, lakini wao wakanipa maelekezo kwamba wewe kimbia kutoka Kombeni tukukute Maisara, na furaha kwamba nimekimbia kutoka Kombeni mpaka Maisara nikawa wa kwanza. Vijana oye! Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa ametoa agizo la vijana kukimbia au kufanya jogging kwa lengo la kuwaonesha umma wa Tanzania lakini na nje ya Tanzania kwamba vijana tuko hai, tunaweza. Kwa hivyo mimi kwanza nakupongezeni sana kwa kuwa sharp wa kutekeleza jambo hilo. Na ninaamini kwa sababu ya organization ambayo mko nayo ndio maana mkaweza kufanikiwa. Kitu cha kwanza mkoa Mjini ambacho leo naomba nifunguke kwenu, kwenye upande wa hamasa ya vijana mmefanikiwa kwa 100%. Mimi binafsi najivunia nikibipu tu katibu Mcheju, katibu MC, katibu Sabra, nikiwaambia nataka 1000 wanaleta 1000, nikiwaambia nataka 500 wanaleta 500. Kwa kweli nakupongezeni sana. Ninachoomba katika uongozi wenu, bidii hiyo iendelee, muimarishe mahusiano mazuri na vijana wetu, kwa sababu vijana wengi walio hapa ni vijana ambao wanajitolea kweli, si kweli? Kwa hivyo tuwatie moyo, tuende nao vizuri, tuhakikishe tunajenga mahusiano ili hata pale itakapokuja kutokea fursa kwa vijana waweze kufaidika vijana ambao wanajitolea kila siku. Ndugu zangu, nataka niwaambie tumeshapitisha bajeti kuu ya serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Wizara au serikali imetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili ya shughuli za vijana kujiwezesha wenyewe. Tulichokibaini katika research tuliyofanya kwa muda mfupi, kuna miradi ilipita ikafeli. Tumejipanga vizuri kama wizara. Wito wangu kwenu, na naomba message hii muipeleke na mitaani kwa vijana ambao hawajaja. Vijana tusichague kazi ya kufanya. Serikali imetenga bajeti kwa ajili yetu, lengo kutunyanyua kiuchumi, kupunguza malalamiko. Walau kila mwezi ukiwa unatia senti mfukoni ukamsaidia mama kuweka chai nyumbani, hiyo ni hatua kubwa ambayo vijana tutakuwa tumepiga. Kwa hivyo serikali tumejipanga vizuri na tunaendelea na jitihada za kumalizia hatua za mwisho za kuweza kuona namna ya kuzigawa zile fedha au namna ya kubuni ile miradi ambayo itatuwezesha aidha kuajiriwa japo ajira isiyo rasmi au kuwawezesha mabaraza ya vijana na vikundi vya vijana wengine kuweza kufanya biashara. Na tumehakikisha safari hii tunakutafutieni soko juu ya kile mtakachokizalisha ili kisiishie kwenye masanduku na hatimaye kupoteza fedha ya serikali. Kwa hivyo narudia, tumejipanga vizuri. Wito wangu kwenu, tujitokeze kwa wingi fursa zitakapotokea na tusichague kazi. Mwisho kabisa, ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, niseme nisiseme, Katibu mkuu alipotoa maagizo haya hakubahatisha na hajakusudia leo tufanye jogging alafu tukae tu. Hii jogging inatakiwa iwe endelevu. Kwa hivyo na mimi naomba kumuunga mkono katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Taifa kwa kila mwisho wa mwezi kufanya jogging hii ambayo itadhaminiwa na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Tutaidhamini jogging hii, vijana mtakimbia, mtakunywa maji ya kunywa, mtakula matunda, ili mradi kazi iendelee. Na la mwisho kabisa, Hii ni special request na ninaomba mnikubalie na naamini mtanikubalia. Naomba muorganize na vijana wa mkoa wa Magharibi, tuzungumze nao, tufanyeni jogging. Sisi tutoke hapa mpaka uwanja kule wa Maungani, tuungane na Magharibi tukafanye jogging yetu Magharibi uwanjani. Kwa hivyo kupitia vijana watakaokuwepo mkoa mjini plus na vijana watakaokuwepo Magharibi, tukiamshe. Ikiwezekana mtapendekeza, tunaweza tukaenda tukamalizia mazoezi Fumba, mtasema wenyewe. Mimi waziri wenu, mama yenu, nipo kwa ajili yenu. Katibu Mcheju na katibu wa Magharibi, naomba hilo mlizingatie, na makatibu wa wilaya mkalipange mapema, muniletee hiyo proposal, vijana wakafanye jogging at the same time waweze ku refresh mind, kwa sababu kijana ni mtu wa ku refresh mind. DJ Kulpara upo? Huu mziki haututoshi siku hiyo. Tunaomba utuongezee mziki wa maana. Tukienda kule tunajua tumefanya mazoezi na baadaye tunapata kiburudisho cha mziki mzuri. Natumai vijana wenzangu mmefurahi, au sio? Mmefurahi, mjafurahi? Kwa kweli kama mmefurahi, na mimi nimefurahi sana. Sasa mnipigie makofi kwa sababu mmefurahisha. Kwa lengo la kumwenzi mwenyekiti wetu mstaafu Comrade Kheri Dennis James katika ubora wake. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.